Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana ameibua mjadala mzito, mzozo wa hali ya juu. Hii ni kufuatia kwa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana Diamond bwana ameingia katika mkasa tena mwingine. Inasemekana kwamba kuna kionjo cha wimbo mpya ambacho amekiachia Sallam SK. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa siku ile baada ya kuonekana kama vile kila mtu sasa amepania game. Ni kwamba Februari bwana imekuwa moto juu ya moto baada ya Diamond kuahidi kwamba ataachia ngoma juu ya ngoma kwa mwaka huu, na Harmonize pia ameamua kufanya the same thing baada ya kuonyesha kwamba baada ya kuachia hit song ya Wote video ambayo ilitoka Januari, ni kwamba Februari hii bwana ameingia tena studio akiwa yuko na Ommy Dimpoz pamoja na Abigail Chams, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba naye pia anaandaa vitu. Alikiba naye pia akaachia kionjo cha wimbo wake ambao sasa hivi tayari umeshatoka, wimbo unaitwa Mahaba kama sijakosea. Mahaba au Huba, kitu kama hicho. Ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana na zimepokelewa vizuri na Watanzania kutokana na kiki pia ambayo aliifanya. Nadhani ile ilikuwa tu ni kiki, issue ya Alikiba kujikandika mapouda usoni akawa kama kinyago, nadhani alifanya makusudi ili mradi tu iwe ni moja kati ya story ambazo watu watazizungumza to the maximum huko mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimehappen. Lakini ukiachana na hayo yote sasa ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia akaonekana akiwa yuko studio, akavunjisha kionjo akiwa yuko studio anatengeneza ngoma mpya. Lakini ukiachana na hilo vile vile ni kwamba huku pia Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz akavujisha naye pia kionjo ambacho melody inafanana kabisa exactly na ngoma ya msanii fulani hivi kutoka South Africa. Sasa hiyo ndio imekuwa moja kati ya story ambazo zimetrend sana na watu wamekuwa wakizungumzia to the maximum huko mitandaoni. Bwana, kuna jamaa hapa ameposti akiwa amedondosha hizo shutuma kwamba Diamond amekopi tena nyimbo nyingine kutoka South Africa, ambapo huyu jamaa yeye ameandika hapa kwamba Diamond na tuhuma za kukopi biti na mfano wa melody kutoka kwa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Young Stunna kutoka huko South Africa. Ambapo kiukweli hii issue bwana imeibua tena mzozo na imekuwa ni moja kati ya zile skendo ambazo zimekuwa zikimwandama Diamond Platnumz mara kwa mara pale anapotaka kuachia ngoma mpya. Watu wengi sana wanakuaga wanazipa attention kujua tu kwamba je, hii ya sasa hivi ameikopi kutoka wapi? So ndo hivyo jinsi hali ilivyokuwa kwa track hiyo ambayo imevujishwa na Salam kwamba ni ngoma mpya ya Diamond Platnumz inakuja hivi karibuni, ni kwamba imekopiwa kutoka kwa msanii huyo kutoka huko South Africa anayefahamika kwa jina la Young Stunna. Sasa kuna page hapa imeripoti kiurefu kabisa kuhusiana na hii situation kwa undani kabisa, ambapo ameposti kwamba kutoka Bongo TZA ni headlines za mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye siku ya jana kupitia meneja wake Sallam SK alishare sehemu ya video clip kama kionjo cha wimbo mpya wa msanii wake, wimbo ambao kwa wataalamu wa mambo wanadai ni midundo ya biti ambayo inafahamika, ya wimbo unafahamika kwa jina la beat, inashabihiana, yani midundo na biti inashabihiana kabisa na wimbo wa Sete wa rapper KO ambaye ameshirikiana na Young Stunna kutoka huko South Africa. Kionjo hicho cha wimbo huo wa Diamond Platnumz Simba unasikika kupitia biti na radha ya melody zenye mfano na sehemu ya wimbo wa Sete kwenye verse iliyoimbwa na Young Stunna. Hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kutajwa kuwa ana sample melody pamoja na biti za wasanii wengine, kwani ameshawahi kufanya hivyo pia kupitia wimbo maarufu ambao umetoka hivi karibuni mnamo mwaka jana unaofahamika kwa jina la Yataniua wa Mbosso, akipitia na sehemu ya melody ya wimbo wa Adiwele, wimbo maarufu wa nyota huyo huyo kutoka huko South Africa. So ikasababisha mpaka ngoma hiyo ya Mbosso ikafutwa huko YouTube kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimekopiwa, melody zilikuwa zimekopiwa kutoka katika ngoma hizo za South Africa Adiwele, na pia vile vile kuna baadhi ya flows ambazo zilikuwa ni za Asake pia zilikuwa zimekopiwa humo humo katika ngoma hiyo ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Mbosso. So ni kitu ambacho kimezoeleka au kimekuwa kikifahamika kwa muda mrefu kwamba Diamond Platnumz ana tabia hiyo ya kukopi vitu kutoka South Africa pamoja na Nigeria. Yeah. Akaendelea hapa kuandika kwamba hata hivyo producer wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Laser Classic ameachia comment yake kuhusiana na tuhuma hizo za kukopi kwa kudai kuwa Kwa kudai kwamba jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, hivyo huenda kuna makubaliano rasmi ya matumizi ya melody ya biti hiyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So hii issue bwana ni kwamba imepostiwa huko YouTube. Sorry, hii ngoma imepostiwa na Sallam SK na watu walivyoisikia wakaifananisha kabisa na hiyo ngoma ambayo nimekuelezea inaitwa Sete kutoka South Africa ya Young Stunna pamoja na KO. Lakini pia vile vile ni kwamba katika comment section baadhi ya watu kuanza kumshambulia Diamond kwamba anazidi kukopi na nini na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba Liza ambaye ni producer wa Wasafi pale, producer huyo anaitwa Lizer Classic, ni kwamba Liza bwana akaja pale akacomment kama vile anamtetea msanii wao Diamond Platnumz kwamba msilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. So kuna watu wengine hapa pia wakaja wakaweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Meza Making amesema kwamba brother, acha mziki uendelee tu na biashara nyingine kwa sababu uendelee tu na biashara nyingine kwa sababu huna tena nyota ya mziki. Unaona? Kwa mtu mwingine hapa akasema kwamba kiukweli ujuaji ni mwingi, kumbe nothing. Biti ni mali ya producer, inaweza kutumiwa hata na wasanii 500 tofauti. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, mambo yamekuwa hivyo. Sasa huku katika page tofauti tofauti zimekuja kuripoti pia kuhusiana na the same thing, kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kusemekana kwamba amekopi ngoma ya huyo msanii anaitwa Sete kutoka South Africa. Huyu hapa amesema kwamba sikiliza mpaka mwisho utajua kabisa kwamba Diamond safari hii aliiba biti kutoka huko South Africa. Umeona? Kuna page nyingine hapa pia wamepost wakasema kwamba bwana Young Stunna ni jini, tatizo la Asake au basi acha tu. Wameishia hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Diamond ameiba tena na hii, ameiba tena na hii jamani, labda Diamond akamatwe aweke jela mwaka hata mmoja ndio ataacha kuiba nyimbo za watu. Wasanii wanatumia akili kutengeneza vitu vyao, yeye anaiba kiurahisi tu, hii sio haki. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa hii tabia sasa hivi Diamond, kama kwa mfano kama Nigeria kule kila kikopi, ukienda Twitter kule utakuta watu wa Nigeria wanaandamana, yani matusi, maneno ni mengi kumsema Diamond kwamba amekopi kitu fulani kutoka kwa msanii wao na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande wa South Africa napo ndo hivyo tena mambo yametokea. Lakini Liza kuna kitu hapa amedokeza akidai kwamba msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa haijajulikana kwamba katika hiki kionjo ambacho Sallam SK amekivujisha kweli kimefanana na hiyo ngoma ya Sete ya Young Stunna pamoja na KO kutoka South Africa. Sasa inawezekana ikawa labda wamefanya ni remix, au inawezekana kweli walizungumza nao wakakubaliana kwamba atumie melody na hiyo beat na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kipi ni kipi, which is which, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na ukisubscribe turn notification on, yani bonyeza na kengele hapo ili unapata notification kila tunapoweka update mpya katika channel hii hii ya Trend TV.